Yesu. Mungu hakukuumbia kukaa katika sehemu ambayo haina amani. Mungu hajakuumbia kuishi maisha ya mateso. Mungu hajakuumbia kuishi maisha ya ugonjwa. Mungu hajakuumbia kuishi maisha ya huzuni. Yesu amekuumbia amani. Yesu amekuumbia furaha. Yesu amekuumbia uzima. Ni pale tu utakapokubali kuyakabidhi maisha yako kwake, kuyakabidhi maisha yako kwake. Haleluya. Haijalishi wamekuita majina mangapi, haijalishi wamekuita wewe ni mchawi, wamekutenga, wamekuweka mbali. Nakwambia wewe kama ni hivyo, wewe sio hivyo kuanzia leo. Ni pale tu utakapomkubali Yesu na kusema ya kwamba imetosha basi, imetosha leo kuishi. Kama mtu mmoja ambaye amekubali moyoni mwake, amesema neema hii isinipite siku ya leo, neema hii isinipite siku ya leo. Naomba tu nyosha mkono wako, nyosha tu mkono wako popote pale ulipo, usiogope. Nyosha tu mkono wako. Unayetamani kutengeneza na Mungu, ni sauti ya upole. Yesu anabisha mlango. Kila mtu anayejua maisha yake, na kila nafsi inashuhudia moyoni mwako, kila nafsi inashuhudia maisha yako unayoishi. Ni maisha ya nuruni au ni maisha ya gizani? Yesu anayefahamu yote, maana hatuwezi kumficha lolote. Yeye gizani na mwangani, vyote kwake ni sawa sawa. Mtu mmoja ambaye ametamani siku ya leo ampe Yesu maisha yake, unaweza tu kunyosha mkono wako. Nyosha tu mkono mahali popote pale ulipo, na kama hayupo basi tutamwongoza sala ya toba huyo hapo mbele.